Tunapata dawa lakini humu tunaongea lakini tunapata dawa nzuri sana kutoka kwa Alhaji Mzee Yusuf.
Naam, naam. Eh.
Tukumbushe, waambie watu ambao walikuwa hawajui, wana sintofahamu ya ilikuwaje toka umemchukua mke wako ana uchungu umempeleka hospitalini, ilikuwaje pale kati mpaka umauti unamkuta?
Kuna watu wanazungumza vitu vibaya, mashallah, hatari, astaghfirullah.
Tunasemaga maneno tunawaachia wao.
Lakini mimi, maana wengine wanasema nilikuwa nimesafiri, wengine sikuwepo, maanake sijui nani alitoa taarifa. Kwanza alfajiri mke wangu amemaliza kusali, mimi narudi msikitini, naona message inaingia 12 kama na nusu.
Ilikuwa zamu ya ulikuwa Mbagala, zamu ya Mbagala kwa Leila.
Mimi niko Mbagala. Jumamosi nilikuwa nimeamkia Mbagala, Ijumaa iko kule. Basi mimi nimemaliza, nimesali alfajiri, kwa hiyo nikatoka nikaenda kufanya mazoezi kidogo, lakini kiuchungu kinazidi. Maana ilikuwa uchungu tangu Jumaa.
Ndio anahadisia amefanya mazoezi.
Anahadithia nazo message. Basi nikamwambia basi madamu umesali ndio muhimu, jitahidi upate na dhuhuri. Wewe ukipata kusali na mtoto pia anapata nguvu ya kunani ya kushuka. Basi akanambia ninapumzika, nikamwambia hamna tatizo, subiri 12 na nusu au 11 kasoro, ili jua lishatoka afu utapumzika, hamna tatizo. Napiga piga nani hapa, nasoma soma kidogo. Basi saa 1:30, saa 2 mimi nimeamka saa 3. Saa 2:30 nimeamka. Nikasema acha mimi nikamfuate. Kwa sababu leo ilikuwa kliniki tarehe ya kliniki. Acha nikamfuate. Lakini nikasema mimi sinaenda Chanika, nilikuwa kuna benki naenda pale. Nikasema pale nitampitia nione kama vipi nitampeleka hospitali. Basi sasa natoka pale, napigiwa simu, mke wangu anaiona. Napigiwa simu, anishavunja chupa, njoo. Saa 3. Basi mimi nikatoka moja kwa moja kumfuata. Nimeenda kumfuata saa 4:30 nimefika. Tena saa ngapi? Saa kama saa 9 au vipi? Saa ngapi? Saa 3 na dakika 32. Ananiambia fanya upesi. Fanya upesi basi maana mimi bado huku niko vibaya.
Kaanza na hani mwenyewe.
Kama kawaida.
Nimeona.
Basi nikamwambia niko njiani, ndio nakaribia. Nikatafuta gari pale, ikamfuata ndani kule kwa ndani, kamleta barabarani. Kafika pale mimi nikamchukua, kanyanyuka mwenyewe, kaingia kwenye gari fresh. Tangu muda huo mpaka muda wa mauti tuko pamoja.
Ulikuwa naye.
Tena tumekaa pale hospitali tunacheka na nicheka viatu vyangu nilivyovaa vile. Ndio vile nimevaa mpaka wakati wa kuzika. Leo umevaa viatu gani? Nikamwambia sio umenitia mugma. Tumekaa katazama njia bado, akarudishwa akatoka hospitali kamaliza fresh. Tukakaa mara najisikia hivi na nisomeeni, tunasoma. Nimekaa pale namsomea mpaka saa 9. Tumemaliza pale saa 9 na robo na tumesema saa 10 tutamtazama tena njia. Lakini mbona analialia sana huyo mchungu na nini na nini? Sawa. Basi kamaliza tena.
Ndio Amana hapo?
Hapo CMV kuna hospitali ndogo ya Kiislamu pale Amani. Basi katoka pale, wamemaliza pale, daktari wakaja ndani wakasema basi tupisheni tutizame, sisi tukatoka nje. Hajabadilika, analia vile vile.
Uchungu ulikuwa umemkamata.
Uchungu.
Ilikuwa sentimita ngapi wanasema mpaka dakika hiyo?
Basi sijauliza hizo sentimita.
Hujui
Nimetoka zangu pale, tumekaa huku. Sasa pale ndio ikaanza ingia toka ingia toka ingia toka, kama tukawa na wasiwasi. Akatoka pale akaingizwa kwenye chumba, madaktari wakaingizana ingizana leba mle aliingia. Mtihani mtihani mtihani. Basi mimi nikaitwa, namuomba baba yake, mimi niko kwenye gari nilikuwa nachaji simu saa 9 sijui kitu kama hicho.
Toka asubuhi.
Niko hapo hapo. Nikasema nitasubiri kama saa 10 nafuatilia njia, basi mimi nitasubiri 10 10 hivi ndo nitaondoka nitaanza Mbagala. Basi nimekaa pale saa 9:30 nikaitwa na mtoto. Unaitwa baba fia, haya. Ukienda nikaambiwa tuna wasiwasi kama nini nini sijui kondo sijui limekatika.
Kondo la nyuma.
Limekatika la mtoto. Kwa hiyo mtoto unajua mkubwa sana. Kwa hiyo sasa na dokta hayupo, dokta bingwa. Yaani ndio hicho tu.
Yaani toka, kwa hiyo dokta alikuwa, dokta bingwa hayupo.
Unajua hakuwa na tatizo kwa sababu dokta bingwa alikuwa anasema anakuja saa 10, wale watamtazama njia.
Wanamsubiri dokta bingwa.
Kwa hiyo yani hakukuwa, yani dokta alikuwepo, kaondoka pale kamwangalia mtoto.
Lakini anasubiri bingwa.
Dokta alikuwepo na dokta wake na dokta bingwa walimwangalia wakasema, kwa hiyo mimi naenda kwenye kikao narudi.
Kwa hiyo si mpaka saa 10.
Mm.
Kwa hiyo atakuwa kisharudi.
Mm.
Yani kabisa picha kadari ya Allah unaiona kabisa.
Mtihani tu.
Wewe unapanga muda huu, Allah akishapanga muda huu.
Mm. Ndio.
Basi dokta tunampigia hapo, okay, yuko kwenye kikao.
Mm.
Sasa simu, ngoja huyu hapa tunampigia. Basi wakaongea naye pale dokta. Sijui akaongea ongea nini, itabidi sasa mumbadilishe hospitali kwa sababu na yeye kutoka Mkuranga mpaka huku ilikuwa shughuli.
Mm.
Kwa hiyo wangemfanyia pale pale operation.
Mm. Ndio.
Basi ikawa ndo alipotoka kawa ka change sana.
Mm.
Change tukachukua pale tukampakia tukaondoka naye.
Nampeleka sasa hospitali nyingine.
Ehe, la ilaha illallah, subhanallah. Hivyo hivyo anasema mwenyewe mpaka tumefika hospitali.
Mwenyewe anasema.
Tumefika pale Amana nikamshukua, ndo kanambia pumzi zile zimeniishia.
Mm.
Kamwambia jikaze, akajikaza, akanyanyuka, akakaa kwenye kiti. Pale wakamchukua akaenda naye ndani.
Mm.
Sasa kuna dokta mmoja nilikuwa nawasiliana na wa Amana pale.
Mm.
Nimewasiliana naye akanambia wewe niambie dokta gani anampokea. Basi wakamchukua akanambia basi sawa tunatizama nitakupa taarifa. Kwa hiyo akanipa taarifa.
Mm.
Hapo hatua hii bwana itabidi wanamuingiza damu, wakamuingiza damu sijui anasema unit 2.
Mm.
Kamaliza. Kwa hiyo sasa pale tena tulikuwa hatujui kinachoendelea.
Endelea.
Ikafika saa 12 sisi tukatolewa, tukaondoka, tukaenda kufutari, tukamaliza fresh. Tukarudi wakanambia bado. Saa 12 na nusu, saa moja kasoro akasema bado, subirini. Ngoja tutajua watoke, ngoja watoke maana yule anasubiriwa amke. Sasa hivi anasubiriwa amke.
Mm.
Na ripoti ishatoka kwamba mtoto kishatolewa. Mtoto kishatolewa,
Wa jinsia?
hajatuambia mjibu gani, lakini sasa mtoto kishatolewa lakini anasubiriwa mama tu amke.
Mm. Mm. Mm.
Basi tukasubiri 1:30 tukaenda tena, tukasikize tena. Sasa tukapata ripoti sasa ya madaktari. Njoo hivi na hivi. Akasema bwana tulikuwa tunamsubiria mama amke, mtoto tukashamtoa fresh. Nini cha uzazi sijui kilikatika kwa nyuma, mfuko wa uzazi tukautengeneza fresh. Kwa hiyo tukasubiri tu aamke. Akaamka vizuri tu akaamka, lakini baada ya nusu saa akachange. Inaonekana mapigo ya moyo yalikuwa vibaya sijui hivi na hivi.
Yako chini.
Sijui alikuwa vipi. Maana natazama ni moyo inaonekana ulikuwa shida.
Mm.
Basi ile ndio ile iliyotokea mpaka sakaratul mauti. Na hakufa ndani ya operation wala kabla ya operation.
Ah.
Kwa sababu ingeli kufa kabla ya operation, wengesema alikufa afu tukatoa kiumbe.
Mm. Kwenye operation.
Lakini wamesema kabisa tumetoa mtoto, tumekosa,
Ndio. Mm.
tukarudisha kidonda cha mama, tukasafisha vizuri kizazi chake, tukakirekebisha. Maana kama ingekufa hawakuwa na haja ya kutengeneza kizazi.
Haja ya kumsa eh.
Fuko lake la uzazi lilichanika kwa nyuma kwa sababu mtoto alikuwa mkubwa sana, alikuwa akishatoka wa kiume.
Alikuwa wa kiume au wa kike?
Kwa hiyo tukarudisha, nikauliza, kwa hiyo kikaa salama, tukakirudisha vizuri.
Mm. Mm.
Tukarudisha, tukamsubiri aamke.
Mm.
Kaamka. Baada ya kuamka ndiyo ikatokea hiyo hali mbaya tena baada ya nusu saa.
Mm. Mm.
Yaani baada ya nusu saa tukajitahi lakini tumeshindwa, mama akafariki. Sasa ndo pale mimi nikawa sijaelewa mama gani kafariki?
Mm.
Yaani mimi kama nilikuwa nafikiria naota sijui yani.
Eh, ulikuwa umechanganyikiwa.
Akanambia huyo mke wako, mke wangu jina lake nani?
Mm.
Nikamuuliza eti yeye Chiku, Bichiku.
Maskini. Mm.
Nikamwambia lakini yule si bibi yule. Nikamwambia sisi tunasema kwa bibi ile jinsia.
Oh.
Umeona? Kwa hiyo aliamka. Sasa wanasema habari za ripoti za daktari. Sasa daktari gani kazungumza unafiki hivyo?
Watu wanasema kila mtu na kwake huko mtaani.
Hakuna, sijui kama anaweza kuzungumza maneno yale.
Ndio. Mm.
Anasema kanywa dawa ya kienyeji. Mimi nilikuwa na wasiwasi.
Mm.
Na hata daktari nilimwambia, nikamwambia labda isije ikawa kanywa. Kuna majani fulani yanaitwa matakuva.
Mm.
Nikawauliza. Wakaniambia hakunywa, kayaacha, isipokuwa kala tende, kwa sababu mimi nilimwambia sunna, ukiona uchungu mkali hizi tende kula kwa mbili tatu, wewe upendi tende, lakini hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Suna. Sallallahu alaihi wasallam.
Hii sunna ya Bibi Mariam mama yake Nabii Isa, kula.
Mm. Mm.
Na kweli anasema mimi ni yule kijana, maana tulikuwa watu watatu, hakukuwa na familia zaidi ya mimi na yule kijana alokaa mle ndani.
Mm. Mm.
Umeona mwenyewe usiku kucha, kumbe alikuwa anasoma Qur'ani usiku, maana sema inanisumbua kula vizuri na nini.
Ndiyo.
Umeona sasa mtu ana hatari hatari kweli, anasema kuna habari, basi hata jina la daktari tukampata kumsuta.
Kuna neno gani? Mm. Eh. Mm. Eh.
Kama maana yake tungepata uhakika, kumbe nyinyi mmetudanganya.
Eh, ndiyo. Mm.
Mimi ndio nilipewa taarifa mimi mwenyewe, hakwenda mtu yote, familia yote ili kwamba familia ni mimi.
Watu wanasema oh, si wamemficha.
Umma wengine wanatakiwa wapate taarifa kwa kuna hiki usikifanye, si kizuri, lakini ile no, hakuna linaweza kufanyika bila Allah kusema yes.
Ndio.
Na aliwezi, kama ni kadari itakuwa hivyo, Allah kishasema ndio, na kama hajasema sio, pale wenge furukuta na akapona na akarudi.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Una neno gani kutokana na msiba na mambo yote yanayotokea? Umejifunza nini au una neno gani la mwisho la kumalizia mzee?
Kila kitu ninachokiona hapa ni kwamba kila kitu kimeandikwa na Allah ndo, na kisha kusema Allah kwamba litakuwa, litakuwa, kun fayakun.
Basi.
Hakuna mtu mwenye ziada ya kusema zaidi ya hili neno. Limewatokea. Na nimeingia chumbani, wallahi nilitoka, nilimuita mtu anisaidie, chukua kaeka kazieka pahali mbali, ndio mambo. Kwa hiyo mimi kama basi nunua hiyo nusu kwanza, kwa hiyo nilikwenda huko ndani nikaona niliingia toilet kidogo, basi niliona kama anapita vile, yani vile mazoea. Nilimuita tu kijana wangu, Mchopsi njoo bwana. Tukakaa ngoja nitafute hizo nguo. Basi nikatafuta kweli, nikaziona mfuko mkubwa tu, nikachukua nikatoa. Basi nifungua mapazia tu, nikasema mimi hata sitaki kukaa humu ndani, hebu nitoke.
Ndio.
Yani niliona kitu basi pale pale zile nguvu zikarudi vile vile kama mwanzo, sina nguvu tena. Nikasema acha tumuombe Mungu anisaidie, kwa sababu ukianza kufika pahali hakuna kifo kisichokuwa na sababu.
Tumwombe Mungu.
Manake asbabu imeumbwa na Allah, halafu Allah akaumba sahau. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atanipa subra, atanipa kama ni mbadala ama aliyekuwepo atakuwa ndo mbadala wa kheri, mashaallah.
Atakupa inshallah heri.
Cha muhimu kukaa kumuombea maghfira, kuacha. Unajua msiba ukikukuta wewe unaiandika upuuzi, ndo utaona kumbe mimi nilikuwa nakosea, kwa sababu kila shay'in ahsainahu kitaba, kila kitu tumekidhibiti kwa kukiandika.
Ndio.
Umeona? Huyo Mwenyezi Mungu anasema kila kitu utakachofanya kitaandikwa.
Ndio.
Aya za Allah zinazungumza hivyo. Kwa hiyo ukikaa mtu sijui, hata ukijiona wewe sijui mimi naweza kufanya hivi, mimi ndo mzee wa ombea, basi kuwa na fact katika mazungumzo. Daktari fulani alisema kadhaa wa kadhaa, sio habari nyepesi nyepesi. Hili jambo halitakiwi liwe siri. Kwa nini sasa na wewe unazungumza siri wakati unaleta dhahiri? Wewe sasa ongeza dhahiri sasa.
Ndio.
Nimezungumza na dokta fulani, dokta yake anaitwa Khadija, yuko pale SMV hospitali, kasema kadhaa.
Kasema hivi na hivi.
Kwa sababu sisi tulikuwa na wasiwasi labda akanywa nani ule majani.
Dawa ya.
Yes, kwa sababu kumbe nimeyakuta hakuwahi kayaacha. Kumbe hiyo chupa ipo, tunatazama chupa ile tumekuta ya chai. Sio ile, yeye hakuja nayo, hakuchukua. Nilimkataza asifanye hivyo. Kwa hiyo kumbe kana tende, naambia kana tende. Tende ni suna ukula. Basi na tulichofanya nyingine tumesomea maji basi. Kama Qur'ani na sumu katika tumbo la mtu, haya.
Basi sumu itakuwa hiyo.
Hiyo hivyo sumu itakuwa hiyo na hiyo tende. Wa inaban wa kadhiban wa zaitunan wa nahla, na mizaituni na mitende.
Unawaambiaje unaongea?
Hii ni vitu ambavyo neema za Allah zipo, kwamba ni vitu watu tufaidi, mataa lakum wa li'anamikum, viwe burudani kwetu na wanyama wetu. Kwa hiyo sasa mtu anapokaa hatari, enge eka fact, dokta fulani hospitali fulani kasema kadha kadha kadha, tumeenda Amana tukakutana na hiki na hiki, alishakufa mapema.
Ndio. Kasema fulani.
Wallahi afe mapema, kwa nini usituambie?
Eti.
Hafu hakuna, hafu madaktari hawatao, sidhani kama wanaogopa hilo jambo. Kwa sababu hata nilipokuta, alafu hata nilipomkuta hakuwa kama kafa muda mrefu. Umeona? Ndio ananiambia yani kwamba huko hatukai na maiti. Kwa hiyo tunatakiwa kutoa maiti, anatakiwa ikae nusu saa tu mle ndani au lisali moja.
Ndio.
Kwa hiyo kishakaa muda, kwa hiyo tunatakiwa tuondoke.
Tuondoe.
Sasa kama ingekuwa nusu saa au masaa mawili, maana tumempeleka tangu saa 10, kama ingekufa saa 10 Tukishaambiwa saa 12 tulipoenda mara ya kwanza.
Ndio.
Kishajifungua tunasubiri amke.
Ndio. Na kesi kama hiyo haiwezi kutoka hospitali nyingine wakapeleka kama mzigo.
Hatari. Kama mzigo hatari.
Wale hawawezi kupokea kama mzigo.
Hatari. Kwanza huyu dokta pia angeniambia, kulitokea hivi na hivi.
Mm.
Sasa wamemtia damu unit 2 zimeingizwa kwa hasa marehemu atatiliwa damu.
Mm.
Unajua hatari.
Ile ndio watu wanapenda kuongea.
Sasa kwa nini kifichwe? Najiuliza hapo tu.
Mm.
Kwa nini kifichwe? Alafu ni mimi kwanza sina tabia za kuficha ficha.
Mm.
Mimi ningesema jamani kitu fulani, lakini huwezi kujua sababu.
Ndio.
Sababu kubwa itakuwa ndo ule ule ujauzito. Kwa sababu mwisho wa siku kama aliona ujauzito, anaona hichi labda kinanifa, wangapi tunafanya hivyo?
Ndio. Ndio.
Au ujauzito ukinywa maji hivi, ukinywa maji ya Zamzam, ukifanya unafanya ni vitu vya kawaida.
Mm. Unafanya.
Sio tena umeenda kwa mganga labda sasa mimi kweli unataka kuniambia mimi mushrik. Kwa hiyo mimi mnafiki, na maana mimi niko katika dini kinafiki, bado nataka mambo ya kinafiki.
Mm.
Kanywa na nani?
Mm.
Wewe familia inaficha. Familia ni mimi, mke wangu nilikuwa mimi na yeye tu ndani ya gari na shangazi yake.
Mm.
Shangazi yake tumemchukua njiani. John, mimi mke wangu tangu anazaa mimba ya kwanza yuko kwangu, ya pili yuko kwangu.
Mm. Mm.
Na wale walikuwa wanamuona hana tatizo, hakuwa na athari, hakuwa na shida, hakuna damu iko sawa sawa, yani yuko fresh.
Mm.
Umeona? Hakukuwa na alama kwamba ndio ile nasema kifo Allah kakificha.
Lakini
Lakini unaposema vitu hatari, mimi siogopi vitu vya kinani, lakini naogopa ni kwamba yule anayezungumza unafiki maana yake na kesho ataandikiwa yeye au jamaa yake.
mm. Mbaya. Si unajua kuna watu wanafiki, watu wanaongea ongea tu.
Vibaya, vitu vibaya, hatari. Yani ndio nasema manake ingekuwa na fact.
Mm.
Daktari fulani alisema kitu fulani. Sasa tutakwenda tutamuuliza, kwa hiyo kumbe ulitudanganya?
Ndio.
Iwe hivyo.
Unawaambiaje wanaongea ongea? Hata mainsta mtu ameshafariki, wengine wanaendelea kusema, au kuna mtu wengine anaongea vitu havijui, hana uhakika kamili na jambo anasema. Mtu kama huyo unamwambiaje?
Mimi kusema kweli sitaki kumbadilisha mtu, lakini nawaambia tu ni kwamba haya mambo ya msiba yanazunguka.
Mm.
Labda hayapo kama labda atakuwa kwangu mimi au sijui kwa mwenzio tu utaandika.
Kijiti. Mm.
Kesho wewe unayeandika na huo upuuzi wako, kesho kutwa utakuja kuandika wewe.
Mtaandikwa wewe.
Pengine Allah atakuweka dhahiri shahiri.
Mm.
Ukaandikwa wewe. Kinachotakiwa unapoona msiba, labda uwe mambo hayo ya waheshimiwa, sijui alitiliwa sumu, alitiliwa hiki.
Uheshimu.
Labda ikiwa hivyo, lakini kwa vitu kama hivi tunatakiwa tumuombee yule marehemu ili na wewe uje kuombewa.
Mm. Mm. Ndio.
Ukimwombea mwenzio na wewe utaombewa. Kwa hiyo cha muhimu tunatakiwa tufikirie kwamba tuombeane, tuoneane huruma, sio tena ujifanye wewe wenzako wote wameandika hivi, wewe unabadilisha story.
Ndio. Mm.
Maana kuna mmoja akasema mimba sijui Lela na mimba.
Mm.
Nikashtuka kidogo.
Na mimi pia nimeshtuka, nimeambiwa jana Lela na mimba.
Ana mimba kubwa. Nikashtuka nikasema basi mimba imeingia ina miezi mingi, maana ikiwa mimba kubwa inabidi na miezi 6.
Ndio.
Sasa mpaka mwezi uliopita sijaona hiyo tabia dalili.
Ya mimba.
Sasa kwa nini wanataka kufanya vitu ili mradi si vitu vizuri.
Waseme tu.
Hata kama unaweza kufikiria labda unaona ni jambo sawa, lakini kwa kutengeneza ile impact, lakini tengeneza impact kwa haki.
Mm. Sio ovyo ovyo.
Ukifanya ovyo ovyo, uwe na dini yoyote, Mungu yupo.
Anakuona yupo.
Mungu yupo. Kwa sababu kila dini ana Mungu wake.
Tuna mm.
Maana anataka na Mungu wa moto, na yeye si Mungu wao.
Mm.
Kwa hiyo anamuona.
Ndio, ndio. Hatari. Pole sana.
Kwa sababu hakuna hata mmoja anayekufa kama kweli kuna Mungu wa aina nyingine anaizikwa tofauti na mwenziwe.
Mm. Wote wanazikwa chini.
Basi ingekuwa kuna Mungu mwingine akazika mtu juu ya gorofa lake, hapo tungeona yes, lakini sote tunazikwa.
Ndio. Kuna Mungu chini.
Ukiwa na Mungu moto wapi? Ukiwa na Mungu hewa wapi?
Ndio, huko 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 huko, na pua zetu wote zimeangalia huko huko.
Ukiwa na Mungu jua wapi? Basi hakuna tatizo. Kwa hiyo wasipate tabu.
Mimi nikupe pole mzee sana, lakini nikupe moyo.
Asante sana, nashukuru.
Mwenyezi Mungu akupe nguvu, akupe heri nyingi na akujalie baraka tele, ili uweze kuwalea watoto wako ambao kakuachia mwenzio, na inshallah heri.
Amin. Hiyo ndo naomba sana dua nyingi sana. Amin.
Najua soon utakuwa vizuri zaidi.
Amin inshallah. Amin inshallah.
Hebu waambie mashabiki zako zile kasida zako za Qurani utazisambaza au utakuwa uko hivyo?
Unajua kusambaza ningeshasambaza, lakini kidogo nilikwama kwenye mambo ya mpunga kufanya ile video.
Mpunga.
Na alafu unajua kuna watu wanafiki katika dini. Unajua kusaidiana kwenye dini, mtu anaweza akakuita kwa mbwembwe na nini hivi na hivi.
Mm. Lakini
Basi kiasi gani kwani? Kiasi hiki bwana. Mbona hela ndogo tu.
mm.
Basi usijali, nitafute sijui nini. Unampigia simu hataki kuongea na wewe. Sasa mimi nikaona hii bwana kuomba omba bwana, anayeomba yuko juu huko.
Maanake kumuomba binadamu mwenzio tena ndio hivyo wanakudhalilisha na hivi. Kwa hiyo namuomba Mungu anipe nguvu nimalize hizi video, nitazitoa, lakini bado tu sijamaliza. Lakini nisharekodi. Nisharekodi audio zote na video nimerekodi 4. Sasa hivi nishamaliza 4 kwa malkauli, alhamdulillah bado 2. Sababu kuna vigarama garama vile vidogo vidogo vile ndio sijavimaliza. Kwa hiyo Mungu atajalia inshallah. Nikimalizia wataziona, natengeneza.
Basi.
Natengeneza inshallah ataniona na nitakuwa na namna hiyo kumtangaza Allah kwa njia hiyo na nyingine ya waadhi. Mji gani unanihitaji, tutazungumza, tutaelewana na kuja.
Unaenda kutoa dawa.
Na kwa sababu nimezunguka sana Tanzania.
Ndio.
Kilosa nimekwenda wapi, nimekwenda wapi. Kwa hiyo nikienda kwa ajili ya hili pia ile kwamba kwa nione kwamba kweli niko hivi inatosha, ni mawaidha na iwe ibra kwa wale ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu inshallah.
Amin, heri.
Nari, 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 nari.